Kwa jina naitwa Sikazo Michael. Awali nilikuwa mchungaji wa kanisa la Moravian jimbo la Rukwa, nilikuwa mwalimu katika chuo cha teolojia Mlimani. Jamii ilinihitaji, iliponihitaji tena kwa kupiga kura, nikawaambia mimi ni mchungaji ambao nimeitwa kwa ajili ya shughuli maalum. Wakasema kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya chifu, basi ni vizuri hiyo hivyo. Nikafanya mawasiliano na jimbo kuwashirikisha, wakaelewa uhitaji wangu. Kwa hiyo swala la msingi kweli nilistaafu huduma ya uchungaji, na tarehe 26 mwezi wa 10 nikawa nimekuja kusimikwa kwa chifu wa kabila la Walungu
Tarehe 26 mwezi wa 10 ya mwaka,
2017.
ndio. Mwaka 1963 ili Mwalimu Nyerere wakati ule aliondoa vile vyeo vya uchifu na ukadhi na uliwali.
Ndio.
Sasa jamii imeona kwamba kuna umuhimu huo tena. Wakati wanakuja kukuomba na kukushirikisha kwenye hili, walikueleza hasa umuhimu upi?
Okay, kuna majukumu mengi ambayo walikuja kuniambia hususan kwa kilicholeta shauku kuu la kuitwa kwa chifu ni swala la kimsingi ambalo lipo kwa sasa hivi kutokana na mihemko ya vijana walivyokosa maadili, historia ya kabila jinsi ilivyo na mambo makuu ya kimila yamekwisha. Kwa mfano, kuna swala la mabinti wetu hao wanaovunja ungo, wanaovunja ungo sasa hivi hakuna mawasiliano mazuri, maadili, heshima, elimu ya mabadiliko kutoka utotoni kuingia utu uzima. Ina maana kutoka utotoni, ina maana amevunja ungo, amekuwa ni mtu mzima ambaye anaweza kazaa. Sasa katika mila na desturi za kabila la Walungu watu walifundishwa, walihekimishwa, waliwaelimisha kwa sababu waweze kuondokana na mambo ya huruka ya vijana, kwa sababu mtu anapokuwa mtu mzima ina maana akili tayari imeshaanza kupangika kujua kwamba ninaweza nikapokea kitu chochote kile. Sasa katika kupokea ni lazima kumheshimu mzazi, kuheshimu mkwe, kuheshimu jirani na mtu mwingine. Hata mtu angekuwa mkubwa kiasi gani, ukiwa ni mdogo una haki ya kumpa haki yake. Hata mkubwa una haki ya kumpa heshima, nani unampa mtu mdogo haki yake. Na ndio maana hilo ndio lilokuwepo, na ndio maana kulikuwa na taratibu nyingine za kwamba mtu mzima hawezi kajiingiza kwenye mihemko ya watoto. Sasa kabila letu kama ulivyozungumza ndugu mtangazaji kwamba kuanzia mwaka 60 na ngapi, 63 ilipo mambo yalipokuwa yameharibika haya kutokuwepo mambo ya uliwali, uchifu na kitu kingine. Lakini ninaamini kupitia kabila letu serikali tayari imeshaitika kitu cha namna hii. Na ndio maana kupitia Fikahem. Fikahem ina maana inasimama katika kutangaza kigoda cha Mfipa. Hiyo ndio iliyosajiliwa sasa hivi na hati maalum ipo, na hiyo Fikahem haiwezi kakaa kwa ajili ya kuendesha wao bila kuwa na machifu. Maana machifu ndio wenye watu. Kupitia machifu, machifu sio wanasiasa. Machifu ni watawala. Machifu wanalinda maadili, heshima, kupunguza mihemuko ya watu pasipo sababu. Wanasiasa ni wanasiasa na kwa sababu mwanasiasa ni mtu wa kuchaguliwa. Chifu akishawekwa yeye ndio mwenye watu, anaojua namna ya kuwatengeneza nidhamu na kuwepo katika maadili. Kingine, nafikiri awali nilizungumzia habari za hawa vijana wa leo wanaosema umepitwa na wakati. Kumekuwepo na mhemko mkubwa sana katika kabila letu. Vijana, kuna wazee, vijana na watoto. Leo umeona kwamba kijana hawezi kukaa na mzee pamoja na mzee akatoa mawazo juu ya vijana. Anamwambia kijana amepitwa na wakati. Sasa ukiangalia nani aliyepitwa na wakati kati ya kijana na mtoto? Aliyepitwa na wakati ni mtoto, kwa sababu ndio amezaliwa na mzee. Sasa kama amezaliwa na mzee, mzee anajua wakati wa baba yake, akajua na wakati wa mtoto aliyemzaa. Sasa nani aliyepitwa na wakati? Aliyepitwa na wakati ni mtoto, kwa sababu hajui mambo ya nyuma, isipokuwa mpaka hadithiwe, aambiwe, lakini mzazi aliyajua. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba hiyo ni sasa kuleta uchifu ni kutaka kutengeneza mnyororo wa pamoja. Pili, leo kuna mauaji ambayo yanajitokeza katika kifamilia, kiukoo, hata kikabila. Kwa nchi ya Tanzania sio maisha yetu sisi.
Sisi tunaishi kama ndugu, jamaa walio pamoja, wa baba umoja na mama umoja. Sasa leo kumekuwepo na tabaka kutokana na mihemko ya vijana kutojua umuhimu wa Utanzania ni nini. Sasa kupitia makabila yetu, tukifuata na sera ya nchi yetu ambayo inahitaji watu tuwe wamoja. Sasa machifu watatuunga, itakuwa ni machifu watatuunga katika serikali, kwa sababu serikali inayo kama madarakani ndio hiyo ambayo machifu wanapaswa kuyafuata, pamoja kwa kuunganisha mila na desturi za watu, alafu na mahitaji ya serikali, kwa sababu chifu hawezi kuunda serikali yake, hapana, kwa sababu chifu ni sehemu, lakini chifu ni lazima awe na kwa asikie serikali na safiriji.
Kuna baadhi ya pengine watu wengine wanaweza kafikiria jambo kwa namna hii. Wengine huwa wanasema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na machifu, mengine yanakuwa pengine ni kinyume na taratibu za jamii. Au kwa mfano sasa, kama umesema uliwahi kuwa mchungaji, kwamba pengine wengine wanasema pengine ni kinyume na neno la Mungu. Sasa wewe umewahi kuwa sehemu zote mbili, kwa hiyo una uzoefu sasa.
Yeah.
Unawezaje kusemaje juu ya eneo hilo?
Eneo la matambiko na nini?
Yani yale ambayo pengine ulipokuwa mchungaji yalisemwa kwamba sio sawa, na sasa umekuwa chifu na huenda ni sehemu ya yale labda katika utekelezaji wako unajikuta unalazimika kutekeleza hata yale ambayo ulikuwa wanasema sio. Wewe unayazungumziaje hayo?
Katika philosophy ulimwengu kwanza moja ni philosophy. Kinachofanyika duniani ni philosophy. Sasa katika philosophy sitaki kuharibu mwelekeo wa imani ya watu. Mimi kama mtawala simkatazi Mkristo asiende kanisani. Mimi kama chief simkatazi anayekwenda kutambika kwamba usifanye hilo, kwa sababu mambo yale ni ibada. Labda tuzungumzie vizuri juu ya neno kutambika. Kutambika ni nini? Kutambika, matambiko kwanza lazima patakuwe madhabahu, lazima pawepo na mhubiri wa pale, lazima atakuwepo na muombezi wa pale, lazima kutakuwepo na sadaka zinazotolewa, ziwe za kuchinja, ziwe za fedha, ziwe za nini, ni sadaka inapelekwa pale. Utofauti tuseme kwamba hilo majukumu yanayofanyika chini ya mti na ndio hayo yanayofanyika makanisani. Maana makanisani namo tunatambika, wahubiri wapo, waombezi wapo ambao ndio makuhani pale tu, kuna padri, kuna mchungaji, lakini unawepo mhubiri anayetoa neno la Mungu. Kwa hiyo vile vitu ni mambo ya philosophy. Kwa hiyo mimi kama msimamizi sitaki niishi na jamii inayopingana. Naishi kama mtawala ambao nataka kuwakusanya watu wasafiri katika nia moja kwa imani zao.
Na umesema hapa walikuja tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2017 ulikuja kusimikwa rasmi.
26.
Ni kwa mujibu wa kabila lenu, wewe unasimikwa na nani?
Nasimikwa na chifu mwenzangu.
Anayetoka wapi?
Chifu aliyekuja kwa sababu sisi tuko mpakani na ni makabila yanayoungana kwenye mambo ya makabila ambayo yana utamaduni mmoja. Tulimwomba chifu jirani ndiye aliyekuja hapa, Chifu Zombe.
Jirani ambako ni wapi?
Ni Zambia hapa mpakani.
Okay, ndio aliyekuja. Na unaona ni tangu umekuwa chifu sasa, pengine unaona ni mabadiliko gani yanayotokea kwenye jamii yako?
Tangu niwe chifu ile tarehe 26 mpaka sasa ninamshukuru Mungu pia, wala siwezi nikamwacha Mungu sana, namshukuru Mungu. Sasa hivi watu wana hofu. Kile kipindi pamoja kuwa mchungaji, watu walikuwa wanatukana ovyo. Mtu anaweza akanywa pombe mpaka hapa karibu na nyumba ya mchungaji. Lakini leo wale walevi wote hawapo hapa. Kama mnavyosikia, pombe zinanyweka mbali na maeneo ninapoishi. Lakini bado vile vile hata wanaotukana matusi hakuna anayetukana matusi. Kila yule anayekuja kwa mihemko, kila yule anayekuja na mihemko yake ananyamaza. Kama mihemko inakuja inakuwa mbali zaidi kuliko kwa sababu kwa kuogopa kwamba tutapata kesi hapa.
Okay. Kwa hiyo unachokusudia jamii ikifahamu ni kwamba Watu wanaweza kumuheshimu chifu zaidi pengine kuliko vile alivyokuwa mchungaji. Heshima ya chifu imekuwa kubwa zaidi.
Kwa sababu naishi kwa sheria sasa.
Kwa mfano, baadhi ya sheria unazoziongoza katika kabila la Walungu zinazofanya matokeo hayo ni zipi?
Moja, usitukane matusi. Usipige kelele, mheshimu mtu mzima.
Sasa ulivyokuwa mchungaji chifu, si ulikuwa unasema hivyo hivyo?
Nilikuwa nasema lakini sikuwa na mamlaka. Tena wakati fulani na mihemko sasa kama mnavyoangalia. Sehemu ambayo nilikuwa na
Samahani kidogo chifu. Kwa mfano ulivyokuwa mchungaji ulikuwa huna mamlaka
mamlaka yalikuwepo lakini hayakuwa na nguvu kama yalivyo leo.
Kama yalivyo kwenye ulivyo chifu sasa. Okay.
Tena labda kwa kuongezea ni kwamba hili itasaidia tupate hata Wakristo wazuri. Au tupate, sio Wakristo tu, tupate waumini wazuri wa pande zote, awe Muislamu, awe Mkristo, awe hivi. Kwa sababu hapo napozungumza nakumbuka ukifuata ukisoma kwenye Korani ile ansa ile Zukhruf kwanza, Zukhruf ile aya 43 na mstari wa 61 anasema Isa bin Maryam ndio amil kiyama, ndio atakuja kuhukumu ulimwengu, yani amil kiyama. Lakini ukisoma Al-Nisa ile surati ile ya 100 na ngapi? 172, anasema hivi, Isa bin Maryam hapendi watu wenye wanaofanya mabaya, atakuja kuwahukumu na kuwatupa katika ziwa la moto. Kwa hiyo sisi tunapoandaa lile, lakini bado machifu lazima tunaunganisha neno la Mungu alafu na mazingira maisha ya watu, kwa sababu taratibu ni zile zile, kama nilivyozungumza kwamba ulimwengu ni filosofi, taratibu ni zile zile. Kwa hiyo mimi nitasaidia huyu mhubiri ili huyu anayetaka kukiuka, maanake mhubiri anasema tubuni, ufalme wa mbinguni upo au unakuja, unaona, au uingie mahali pema mbinguni, unaona. Sasa unapoambiwa maneno yale, lakini mchungaji hachukui fimbo kwenda kumchapa yule mtu.
Lakini chifu anaweza kuchukua fimbo kumchapa.
Chifu naweza nikachukua fimbo nikamchapa, akawa na hofu. Kwa hiyo mhubiri akimhubiri vizuri huyu mwenye hofu, mbingu anaiona vizuri zaidi.
Sasa bila shaka na wewe baada ya muda unaweza ukawa na machifu wengine wenzako. Wewe umesema utawaruhusu Wakristo, yani na watu wa imani mbalimbali kuendelea kuzitenda imani zao. Je, wakati mwingine haiwezi katokea chifu akakataa watu wasiende kwenye imani hizo? Yani kwenye imani zao, bali wabaki kwake yeye mwenyewe.
Chifu kama nilivyozungumza, mimi ni mchungaji,
Okay. Ni chifu mchungaji.
chifu mchungaji au mchungaji chifu.
Asante. Oh, mchungaji chifu, asante kunirekebisha.
Kwa nini nimezungumza kwamba ni mchungaji chifu? Kwa sababu kwanza nalea watu. Ni lazima niwaelekeze. Sintahama 100% katika masuala ya mazingira yale ya kibinadamu. Mimi nahama, nasimama kama kiongozi, naboresha uongozi kama vile Petro alivyoambiwa na Yesu. Petro, umevua usiku kucha, hujavua? Akasema ndio. Nimechoka. Akasema hapana, tupa jarife. Akasema hapana, nimechoka sana mzee. Nakwambia tupa, na asijue anayeongea naye. Sasa alipotupa jarife kavua, sasa akagundua kwamba kumbe nilikuwa nashindana na Mungu. Unaona, akavua samaki wengi. Jarife likataka kuchanika na akakusanya wakati na mitumbu ya kumsaidia akatoa nje. Kwa hiyo ile ni falsafa ya maisha katika mambo ya ministry, kwenye mambo ya utawala. Kwa hiyo kuwepo kwenye uchifu, chifu ni nini? Ni Kiingereza. Chifu maana yake mtawala.
Mtawala au mtemi.
Hata utemi ni utawala. Mtemi ni nani? Si mtu anaishi na mamlaka.
Ndio, ndio.
Ni mtemi.
Ndio.
Au mwene, bado ni mtemi. Bado ni mtawala. Unaona, kwa sababu anatawala watu. Na watu wale wanaagizwa kwenda kutenda, kwa kutekeleza, kufanya yale ambayo wanataka kupata. Sasa watu wanaowaongoza wana mambo mengi. Hata katika historia ya ujio wa kanisa utakuta watemi waliokuwepo waliongoza watu, walipokea wamishonari wa kila dhehebu, waliingia pale na wakafanya kazi yao ya umishonari, wakawa Waislamu, wengine Wakristo, wakaeneza neno la Mungu kama hivyo. Kwa hiyo mtemi hawi mtemi anayeshika gogo kwa kuwasukumizia kila anayekuja, kuwawekea mipaka. Huyo sio mtemi na hafai kuwa mtemi. Yeah.
Na sasa turudi kwenye kabila la Walungu.
Yeah.
Unaweza ukajua Walungu walioko Tanzania Mko wangapi idadi?
Idadi sijui, isipokuwa mimi nafahamu tu kwamba eneo la Walungu ni hili hapa. Na wale wa
Hapa wapi sasa? Ambapo ni wapi hapa?
Okay, ni kuanzia Kala pale Chonga ni eneo la Ulungu. Limekwenda mpaka Mwimbi, mji wa Mwimbi ule katika ndio mpaka wa Umambwe na Ulungu. Matai eneo lile, Katupulo maeneo yale mpaka kufika wapi ni Ulungu.
Ambako kote wewe ndio chifu sasa.
Ni eneo langu ndio.
Ni eneo kubwa sana.
Na ni kweli kubwa sana.
Na kwa hiyo nikiangalia wakuu wa wilaya lazima watakuwa chini yako sasa.
Nisingependa wawe chini yangu, napenda tusafiri nao pamoja.
Okay. Ninashukuru kwa hayo. Kuna jingine ambalo pengine ungependa utufahamishe?
Labda kuwafahamisha ni wito tu kwamba ningeomba kwanza serikali kuthamini kurudi kwa uchifu. Ni kutaka kuwaweka watu wawe na nidhamu, waishi kwa umoja, tuwe na upendo, tupunguze mihemko, tupunguze mihemko inapokuwa mingi ya vijana. Na ukitawala, ili serikali iweze kutawala watu wenye wanaofikiri, wenye hofu ya Mungu. Kuna kitu kinachoitwa theocracy. Kuna democracy na theocracy.
Tufafanulie tafadhali chifu.
Theocracy tuna maana kwamba wanakuwa na hofu ya Mungu. Pamoja na mambo yao ya kufanya, lakini wawe na hofu ya Mungu. Kwa hiyo theocracy ikijaa sana ndani ya akili za watu, nchi itatawalika na watu wenye upendo. Democracy ni nzuri kwa sababu inampeleka mtu kufanya anavyotaka na hakuna anayeweza akampinga. Na ndio maana umeona nchi nyingi zina watu wanauana, watu wanalipigana kwa sababu tumia democracy. Mihemuko isiyokuwa na theocracy ndani yake, hii haifai. Lazima theocracy ikaze ndani ya watu ili nchi iwe na amani na tuendeze na amani. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ni kipenzi chetu, kupitia na chama chake tawala au na watendaji wake, wakuu wa mawilaya, wakuu wa mikoa, kujua umuhimu wa machifu. Kwa sababu machifu sio maadui wa serikali. Machifu ni ndugu wa serikali. Lengo ni kutaka watu wasafiri wawe na amani kama nilivyozungumza. Huo ndio wito wangu.
Asante sana.